Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali kijamii, uchumi, siasa na ya mengine ambayo yanakuwa yanajiri duniani kiujumla. Bwana, leo kubwa zaidi tunaenda kujadili kwenye mjadala swala zima la nchi ambazo zinakopa mikopo kwa kupitiliza, lakini tutaangalia hasara na faida ya mikopo mikubwa ambapo nchi inaichukua kwa ajili ya kuendeleza miradi na vitu mbalimbali. Je, ikoje hii? Lakini nipo na Uncle G hapa moja kwa moja tutadadavua na atatudadavulia vizuri, naamini utapendezwa zaidi. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa, niko fresh kabisa, yes.
Fresh kabisa. Bwana, kwa takwimu ambazo zipo, wengi wakizungumza hata mtaani ambazo sio rasmi pia, lakini inasemekana nchi ambazo kwa Afrika, nchi za Afrika ambazo zipo hapa ni zilizokopa sana, ambazo wanasema ni kuna Kenya, kuna Ethiopia, lakini ndo nchi ambazo pia zina maendeleo. Ukizungumza nchi kama Ethiopia, ndo nchi ambayo kuna treni za umeme, kuna miundombinu mingi sana, miradi mingi ambayo imeendelezwa. Lakini na pia na Kenya tunafahamu uchumi wake ulivyo, lakini pia kuna nchi kama Uganda na zingine ambazo pia zina mikopo. Hata Tanzania pia kuna mikopo ambayo viongozi wetu wanachukua. Tukija kwenye mjadala wetu moja kwa moja, kukopa mikopo mikubwa kwa ajili ya miradi mbalimbali, kuna ashiria nini kwa nchi zetu hizi ambazo zipo ukanda wa Afrika kwanza?
Niende moja kwa moja katika masuala ya mikopo ya wanasema mikopo ya taifa, yaani kwamba taifa linakopa kwa ajili ya masuala mazima ya maendeleo kwa ajili ya taifa husika, huku wakiwa wanaamini kwamba wao watapata vyanzo vya mapato, yani vile vyanzo vya mapato vya ndani ndivyo vitakuwa vikilipa madeni hayo taratibu.
Mm. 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 Mm.
Na swala la ukopaji bwana, sio swala la Afrika peke yake. Tunaona mpaka sasa hivi mzozo ambao unaendelea kule nchini Sri Lanka. Kwa kina ukiuangalia pia swala zima la madeni au deni la taifa kuwa juu zaidi inachangia basi hata taifa la Sri Lanka kufika lilipofikia leo. Kwa hiyo ukiangalia hii sio kwamba ni Afrika peke yake, hapana. Ni kweli taifa linaweza likawa lina mikopo, linaweza likawa limefanya maendeleo kupitia ile mikopo, lakini kuna shida ambayo ipo kwa huku chini sasa katika taifa husika, kwamba taifa linakopa likitegemea vyanzo vya mapato ya ndani kwa ajili ya kulipa deni, kwa sababu unapokopa unatarajia kwamba kwanza kupitia ule mradi unaenda kuufanya utapata faida ambao utaendelea kufanya maendeleo mengine, huku kile chanzo chako cha asili cha mwanzoni kikiwa kinaleta taratibu ukiwa unaendelea kupunguza deni. Lakini shida inakuja kwamba huku ndani sasa, huku chini kuna watu ambao sio waaminifu. Naamini ukirudi siku kadhaa nyuma zilizopita tumefanya mjadala hapa wa swala zima la mapato na matumizi, kwamba kuna watu katika baadhi ya vijiji, kata na wilaya hawajui swala zima la mapato na matumizi.
Mm. Mm.
Sasa jambo hili linapokuwa halipo wazi, kunakuwa kuna walakini, labda pengine kuna watendakazi ambao wako huku chini wanaotakiwa kusimamia masuala ya mapato katika eneo husika, inawezekana zinapigwa janja janja. Zinapopigwa janja janja, manake mapato yanakuwa yanashuka. Sio, umenielewa? Sio kama mapato hayapo, yanapatikana, lakini yanazungushwa, hayapelekwi kwa kiwango kile, ambapo inapelekea mwisho wa siku sasa deni la taifa linashindikana kulipwa kwa sababu mnazidi kukopa, lakini huku hamuingizi kwenye vyanzo vyenu ambavyo vya ndani ambavyo vitakiwa viendelee kupunguza hilo deni.
Mm. Sawa. Kwa umezungumza mengi sana hapo, lakini tukija kwenye kuangalia sasa, kuangazia hizi nchi zetu hususan za ukanda wa Afrika na Mashariki. Labda kwanza kukopa kuna umuhimu gani? Lakini nchi kama nchi ikishakopa, kwanza tunaangalia umuhimu wake upo wapi na kuna ulazima wa kukopa, hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili nikiliunganisha hapo hapo, nani ambaye anawajibika kwenye kulipa huu mkopo ambapo nchi itapokuwa inauchukua huu mkopo?
Kukopa kunaweza kusiwe na ulazima kwa sehemu.
Mm.
Kwa sababu gani? Hata katika maisha kuna watu wanaishi hawakopi, lakini kuna madhara kwamba usipokopa pia utachelewa kufikia maendeleo.
Mm.
Kwa hiyo mataifa yanakopa kwa sababu gani? Yanahitaji kufanya maendeleo ya haraka.
Mm.
Kupitia ile mikopo. Kwa kama taifa lisipokopa, manake litapata maendeleo, lakini kwa kuchelewa sana, manake itachukua muda mrefu kuja kufikia yale matarajio. Kwa wanapokopa lile jambo wanalifanya kwa uharaka. Tunaona kupitia baadhi ya mikopo kuna miradi mikubwa ambayo imetekelezwa hapa nchini Tanzania.
Mm.
Lakini umeuliza swali la pili kwamba je, nani anahusika kulilipa deni?
Mm.
Anayehusika kulilipa deni ni mwananchi wa nchi husika, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba unapokopa maanake lazima kuna kitu ambacho unakitegemea kitakachokuwa kinakuingizia kipato cha kuweza kulipa lile deni.
Mm.
Kwa hiyo tuseme mfano labda umekopa, umepeleka pesa kwenye tuseme kwenye shirika labda tuseme la umeme, sawa, ili uzalishe umeme kupeleka nchini, si ndio?
Mm. Mm.
Ni kiwango kingine kupitia ule umeme ambao mnawauzia wananchi kitatumika kuendelea kufanya ukarabati wa ule mradi, umenielewa? Lakini kuna kiwango kingine ambacho kinalipwa pale ambacho inabidi kama pasenti iende kulipa ile deni la taifa. Kwa hiyo utajikuta pia kupitia yale mapato ya ndani, kwa maana kwamba kuna watu wanafanya biashara, kuna zile kodi zinalipwa.
Mm.
Lakini pia kwa mfano ukija hata Tanzania, kwa mtu hata kama sio mfanya biashara, lakini atanunua bidhaa, kupitia bidhaa kuna kodi inakatwa pale.
Naam.
Tena mfanyabiashara halipi kodi kama mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida mara nyingi ndio mlaji wa mwisho anayenunua, na ile kodi kubwa inakatwa kwake kuliko huyu mfanyabiashara. Kwa mfanyabiashara atakuja kuuza bidhaa huko ambaye anajua amesha katika biashara anayoiuza, basi amebaki na faida licha ya kuwa amelipa kodi.
Mm. Mm.
Kwa ile kodi haili kwa mfanyabiashara mkubwa, inakula kwa mlaji wa mwisho anayetumia ile bidhaa.
Mm.
Tena wale wanasema tunanunua kwa rejareja, ndio tunalipa kodi kubwa kuliko huyu mfanyabiashara mkubwa ambaye katika mahesabu yake ya kuja kukuzia bidhaa wewe ashakata na kodi.
Mm. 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 Mm.
Kwa kodi au tuseme deni la taifa linalipwa na muhusika anaishi katika taifa.
Mm. Sawa, nini kinatokea sasa huenda kama taifa husika litapokuwa limeshindwa kulipa kodi, yaani deni ambalo wamekopa. Sasa wamekopa fedha za kutosha, miradi huku imeenda lakini haikuenda kivile, au kama imeenda sawa, lakini mapato sasa ya kurudisha yamegoma.
Lile deni ndio.
Nini kinatokea?
Yamegoma ni kweli. Kinachotokea, kumbuka, unapokopa unakopa kwa mkataba kwamba unakopa labda bilioni kadhaa, katika bilioni kadhaa unaenda kufanya mradi fulani.
Mm. Mm.
Katika mradi fulani labda kila mwaka itakuwa linarejeshwa, unapunguza kiasi fulani, na hilo deni litadumu kwa muda fulani.
Mm.
Kwa ni mkataba ambao umeusaini pale. Yaani taifa kukopa haitofautiani na wewe kwenda kwenye kampuni ya mkopo kukopa. Yaani kuna yale masharti ambayo wanakuwekea. Kwa kama walikuwekea masharti, si ajabu sasa kinachokuja kufuata, wao watakuja kuangalia vitu vya thamani ya pesa yao wavichukue. Kwa kama ni kiwanja cha ndege, wanaona hiki kina thamani kabisa, wanakichukua kinakuwa kwao. Kwa mapato yote yanayopitia kwenye kile kiwanja cha ndege, taifa ambalo linawadai linakuwa linapata pesa kupitia kile kiwanja cha ndege.
Mm.
Au wengine watachukua madini, wengine watachukua, yani tuseme zile resources ambazo wao wanaamini kabisa kwamba hizi zitaweza kurudisha fedha yetu.
Mm. Ah, naam.
Wana uwezo wa kufanya hivyo kulingana na aina ya mkataba ambao taifa lilisaini katika kuchukua ule mkopo. Na hii kesi tunaiona, naendelea kutolea mfano Sri Lanka kwa sababu ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Sri Lanka kuja kuangalia, waliingia madeni makubwa.
Mm. Mm.
Baada ya kuingia madeni makubwa, mwisho wa siku wakajikuta wanaweka masharti magumu, tusiagize labda sijui mbolea, viuatilifu kutoka nje, sijui na nini na nini. Mwisho wa siku kutokana na eneo lao, kwenye masuala ya kilimo wakakwama.
Mm.
Kwa baadhi ya vyanzo vya mapato vikawa vimekwama, nikafika muda wakasema jamani, sasa sisi sasa hivi hatuna hela, hatuwezi kulipa deni.
Mm.
Yaani ni kama umekopa sehemu alafu imefika umelipa, alafu hauna tena hela ya kulipa.
Mm.
Unasema liwalo na liwe, mnaamua kukaa hamlipi deni. Kwa maamuzi yanayokuja kutoka ndo kama hivyo. Na tunaona sasa hivi sasa Sri Lanka hata kama kuna vyanzo vingine vya mgogoro, lakini wako kwenye maandamano sasa hivi, watu wanapigwa, watu wanafanya nini, lakini madhara ya kushindwa kwa taifa kushindwa kulipa deni, tuseme madeni, kwa sababu taifa haliwezi kukopa mkopo mmoja.
Mm. Mm.
Taifa huwa linakopa mikopo mingi tu. Tunaona kama Kenya wanadaiwa sana na China, wanadaiwa pia na mataifa mengine, lakini zaidi China wafandi fedha nyingi sana pale Kenya.
Mm. Mm.
Ni kweli tukiangalia wana maendeleo, wana mafanikio ukilinganisha, yani katika mataifa ya Afrika Mashariki naweza nikasema Kenya wako hatua nzuri, fedha yao ina thamani, umeshanielewa.
Mm.
Lakini kingine kinachofuata pia, kama nchi ikiwa na madeni ya kupitiliza, kuna hatari ya uchumi wa taifa kuporomoka na fedha kushuka thamani.
Sawa Uncle G. Tukiwa mwisho wa kipindi chetu, mtazamaji wa Simamia TV, endelea kutufuatilia hapo. Kama una maoni yoyote unaweza ukayaweka kwa kile ambacho tunakizungumza hapa, na kama ulikuwa hujasubscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vyote ambavyo tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Simamia TV. Uncle G, tunaenda mwishoni kabisa.
Ndio.
Nchi zinakopa, sawa, tunafahamu hata nchi yetu Tanzania pia ina mikopo, inakopa. Sasa tunataka tuangalie sasa dira ile ya nchi kama nchi kwamba kuna nchi zinakuwa na utaratibu wao, nchi ambazo zimeshaendelea kwamba nchi yetu inaongozwa na katiba yetu fulani, lakini kwenye katiba yetu tumeweka misingi kwamba kiongozi asiwe anakopa kwa interest zake, kwamba anakopa asije akakopa kwamba ili niendelee kuchaguliwa tena, yaani akope kwamba nchi inahitaji kukopa, ila sio yeye anataka kukopa kwa sababu anataka afanye miradi fulani ili apate sifa. Vipi kwenye ukanda wetu wa Afrika na Mashariki tuna hiyo mikakati ya kwamba nchi kama nchi zinakopa kutokana na mwongozo wa nchi, taifa kama taifa, kwamba tunataka baada ya miaka kadhaa tuwe tumefikia labda level ya kuwa na miundombinu fulani fulani, lakini utaratibu wa kulipa utakuwa fulani, lakini sio interest kwamba interested ya yani mtu anakuwa tu rais ameingia madarakani anasema bwana, mimi nikijenga uwanja wa ndege watu watanisifia, nikinunua gari nyingi watu watanisifia. Ipoje iko upande wetu?
Hii ni shida, sio Afrika Mashariki peke yake, ni shida ya Afrika naweza nikasema.
Mm. Mm. Mm.
Katiba nyingi katika mataifa ya Kiafrika ni kwamba yani kiongozi anayekuwa madarakani kwa wakati huo anakuja na sera zake, sawa, na anapotoka anaingia mwingine anakuja na mipango yake mingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii imepelekea kwamba kila rais anayeingia anaacha majanga yake. Yaani rais huyu akiingia, akitoka, akiingia huyu, basi aliyebaki ameachiwa msaala. Kwa ni kama bomu fulani ambalo linatengenezwa. Kungekuwa kuna mkakati mzuri kwamba labda pengine kama ni masuala ya mikopo, mikopo iwe imesimama kikatiba.
Mm.
Sio tu kwamba mtu ameona kuna uhitaji wa kitu fulani kikifanya basi wananchi watanifurahia na kunirudisha tena kwenye nafasi au chama kitarudi tena.
Mm. Mm. Mm.
Hii wanatengeneza bomu. Wanatengeneza bomu ambalo likija kulipuka litateketeza mataifa yao. Wangeweka mkakati kwamba bwana, katika miaka 50 au miaka 100 tunahitaji kufanya 1 2 3.
Mm.
Kwa tutakopa kwa mfumo 1 2 3. Kwa hata kitoka rais huyu akaja rais mwingine, ni kufuata mtiririko ule ule. Hakuna kutoka kwamba bwana, nataka nijenge labda sijui kiwanja cha ndege wakati akiko kwenye ule mpango mkakati akasema naenda kukopa. Kama yeye anajua labda kuna sehemu atapata msaada, yani kwamba kuna msaada, unajua kuna misaada pia wewe inakuja kwenye taifa.
Mm.
Kuna msaada labda wa kujenga uwanja wa ndege sehemu fulani, atakubali. Lakini kusema naenda kukopa nikajenge uwanja wa ndege sehemu fulani wakati halikuwepo kwenye ule mpango mkakati wa taifa kwamba tutakopa kwa ajili ya kufanya 1 2 3 na tutakopa kwa mfumo huu na mikopo itakuwa na masharti haya. Isipokuwa hivyo ni bomu linatengenezwa na mwisho wa siku mataifa haya watajikuta wanajiteketeza wao kwa wao. Wajifunze kwa Sri Lanka.
Sawa, tunamalizaje kipindi chetu?
Kwa kumaliza ni kusema kwamba kila kiongozi, kila taifa liwe na mpango mkakati wa miaka 50, miaka 100. Madeni yani tuseme mikopo yote iwe imetengenezwa katika system.
Miradi yote ambayo ni miradi mkakati kwa ajili ya maendeleo ya taifa inaorodheshwa pale, ili kila kiongozi anayekuja sio aje na mawazo yake, aje kwa kufuata ule mtiririko.
Mm.
Kama atafanya kitu kingine cha ziada hakiko pale, kiwe ametoa hela yake mfukoni au amepata msaada kutoka nje, yani msaada ambao hauhitaji kuja kulipa, kurejesha au kulipa kama kwenye kuongezewa kwenye mfumo wa mtiririko wa deni la taifa.
Mm. Sawa, tumemaliza, lakini nataka kuna kitu nigusie kidogo hapa na utanisaidia. Nchi zetu zimekuwa zikikopa kwa ajili ya miradi mikubwa, utasikia na madaraja. Sehemu inapitika, lakini utasikia madaraja kupita juu. Kama Ulaya tunataka iwe, utasikia labda miradi mingine mikubwa mikubwa.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo tunakumbuka kuna miradi ambayo ipo lakini haina ubora, lakini mingine imechakaa.
Mm.
Mfano naweza kuzungumzia kuna barabara ambazo zinahitaji ukarabati, kuna barabara za kimataifa huenda kama zingekarabatiwa pia mikopo isingehitajika labda kutokana na mazao au bidhaa ambazo zingekuwa zinapita kwa urahisi.
Mm. Mm.
Lakini pia nakuja kwenye swali lako, lakini nadadavua kidogo kwenye mfano tuna uhaba wa madarasa, tuna uhaba wa samani za kwenye madarasa, namaanisha shule, viti na meza.
Mm. Mm. Viti na meza.
Tuna uhaba wa walimu toshelezi, tuna uhaba wa zahanati na vituo vya afya kwenye nchi yetu, nazungumzia Tanzania sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tuna uhaba wa madaktari, manesi, wauguzi ambao wanahitajika waajiliwe pia.
Mm.
Lakini vipi ikiwa nchi zetu tunatamani kuwa kama nchi fulani, kuwa na barabara sio mbaya, lakini nataka tutengeneze hoja kidogo tukiwa tunamaliza kipindi, afu watazamaji wenyewe wataleta maoni yao.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tuweke madaraja ya juu, lakini kumbe chini pia kunapitika. Tunataka tuweke hivi, wakati huo huku tuna shida hizi nyingi ambazo light kama tungezitatua hizi kwanza ambazo bado zipo kuanzia uhuru mpaka sasa.
Mm.
Hivi kwa nini kipaumbele kinakuwa kwenye kufanya hii miradi mikubwa mikubwa? Ni sifa ama ni nini wakati kuna shida hizi ndogo ndogo wanaangaliaga sana huko?
Asante, asante kwa swali zuri kabisa Mwafrika.
Mm.
Unapozungumzia mara nyingi utasikia mikopo imekopwa kwa ajili ya miradi, tuseme kwenye taifa la Tanzania.
Mm. Mm.
Mara nyingi utakuta miradi inapelekwa mjini, si umeelewa?
Mm.
Kama ni barabara labda tuseme za juu, tutazikuta zipo Dar es Salaam. Ngara utakuta barabara ya juu? Hakuna. Kama ni si madaraja makubwa utakuta yako Mwanza.
Mm.
Umeelewa? Sasa tunapokuja, kuna baadhi ya vitu Mwafrika ni aibu kwanza kuviongea kama taifa ambalo lina zaidi ya miaka 60 ya uhuru.
Mm.
Umeelewa? Lakini shida tunakuja kujua ni nini? Ni janja janja ambazo zinafanywa na baadhi ya watendakazi. Umeelewa? Tuje mfano Ngara hapa Kabanga.
Mm.
Ngara ni mpakani mwa Tanzania na Burundi. Umeelewa?
Mm.
Lakini Ngara nikikuuliza soko, sio Burundi tu na Rwanda pia. Nikuuliza nipeleke kwenye soko ambalo linakusanya haya mataifa yote yaje kwa ajili ya kukutana pale, yani kwamba Mrundi anakuja kununua.
Soko la kimataifa
Mrundi anakuja kununua bidhaa hapa na Mnyarwanda atakuja hapa. Halipo. Sio, umeelewa?
badala yake hata Wakongo pia badala yake wanaenda Dar es Salaam, Mwanza, Kahama.
Sasa ukija Mwanza Kahama huko mbele.
Mm. Mm.
Shuka pale chini Nzaza.
Mm.
Kuna soko ambalo liliplaniwa kuwa kama soko la kimataifa. Yako wapi?
Mm.
Leo hii limefanywa kuwa parking ya maroli. Na wakati kulikuwa na parking ambazo zilikuwa zimejengwa awali nani custom hapo Kabanga, si ndio?
Mm. Mm.
Maroli yamehamishwa kutoka pale kwenda kwenye eneo lingine ambalo mkakati wake ulikuwa ni soko. Kinachofuata ni nini? Kwamba mradi wa soko umekufa na lile jengo ni la muda mrefu. Kwa nini lile soko lisimalizike?
Mm.
Mtu badala anatoka Muyinga, anatoka Bujumbura, badala ya kufuata bidhaa da aikuta ipo Kabanga kwenye soko ambalo ni kubwa.
Mm.
Kwa sababu kama soko miundombinu imewekwa iko vizuri, mfanya biashara ataleta pale biashara yake.
Mm.
Kama ni magodoro yataletwa pale, lakini leo hii magodoro yanafuatwa mbali Mwafrika.
Sawa? Leo hii kama ni pikipiki, Mrundi anataka kuja kununua Tanzania, anafuata Kahama. Kwa nini asinunue Kabanga?
Okay.
Umeelewa? Tunakuja kwenye miundombinu ya barabara. Mwafrika wewe unasafiri kutoka Ngara kupitia Benako kwenda mpaka Kahama.
Mm.
Hebu niambie, humu katikati mpaka Nyakahura wapi humu katikati? Tuseme basi kuanzia, si niseme Rusaunga. Yes, Rusaunga niseme.
Mm.
Kuanzia pale rudi Ngara.
Mm.
Ile barabara niambie ambayo inapitisha magari ya kutoka Tanzania kwenda Rwanda na Burundi. Ina kiwango hicho?
Okay.
Haina. Sio, umeelewa?
Mm.
Ukipita leo utakuta hapa wanatengeneza kipande, utapita upande wa pili.
Mm.
Miaka yote ni hivyo hivyo. Kwa nini miaka yote? Kwa nini usitengeneze barabara ambayo itapitisha gari moja kwa moja? Basi kama yanapita labda malori, alafu mwisho wa siku yanaharibu, malori yatengewe barabara yake.
Mm. Lakini kuna mzani, tunajua kuna mzani, si ndio?
Sio, umeelewa? Hapo pia kuna mizani. Sasa kama mnatuambia magari yanapita yamezidisha uzito, yamezidisha uzito ndio maana yanaharibu barabara, na mizani imewekwa kwa ajili ya kazi gani? Maana inawezekana kuna janja janja zinafanyika, kuna magari yanapitishwa na uzito uliopitiliza, yanaharibu barabara. Kwa sababu kama barabara imetengenezwa kwa kiwango, inapitisha malori, mbona yana nani tu?
Mm.
Haya, hiyo bado haiwezi kuwa hoja. Kuanzia Kibaha kuja Morogoro, kuanzia Morogoro kuja Dodoma, barabara siko sawa?
Mm. Mm. Mm.
Mbona hatuoni hizi? Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu Mwafrika ambavyo unakuta fedha zinakopwa zinaenda kufanya kitu fulani, lakini kama hujatengeneza maisha bora kwa kila raia, bado ni changamoto. Leo hii tunalia shule hazina walimu, hata kama madarasa yakijengwa hamna walimu.
Mm. Mm.
What next? Zahanati zimejengwa hazina wahudumu na hazina dawa za kutosha na vifaa vya kutosha, mtu hawezi kupelekwa pale kutibiwa kanani. Leo hii hapa Ngara Watanzania wengi wanaenda kutibiwa Burundi, ambao sisi tunasema ni nchi ndogo, kwa sababu wanasema huku huduma sio nzuri.
Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo bado kuna shida kwenye mataifa ya Kiafrika. Sio hii issue, sio kwamba iko Tanzania. Yaani ukienda Kenya utakutana nayo, wanalia kwa kilio chao na lugha yao ya huko.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hii ni issue, shida ya Afrika. Maisha ya Mwafrika bado yana shida. Bado tunaendelea kukopa.
You know, okay.
Angalia South Africa.
Mm.
South Africa leo wanakwambia wale wazawa, hatutaki wageni waondoke, sisi hatuna ajira. Sawa? Haya yatakuja kutukuta hata Tanzania. Tunawafukuza wageni kwa sababu wageni wana maendeleo makubwa kuliko sisi. Kwa nini? Elimu yetu.
Sawa, Uncle G, naomba tuishie hapa. Naamini mtazamaji utakuwa umejipatia vitu ambavyo adimu kabisa huwezi kuvipata sehemu yoyote zaidi ya Simamia TV. Mchambuzi wa masuala mbalimbali hapa Uncle G amedadavua kwa uzuri zaidi. Alitamani kuendelea lakini muda wetu sio rafiki. Naamini kuna siku tutatafuta pia mjadala mwingine, tupate na vitu vingine ambavyo kutoka kwa Uncle G. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV, kipindi ni Mjadala. Asante sana.